Asante sana kwa kuendelea kuitazama Dar Town TV, na mimi niseme tu haujakosea, kwa sababu hii ni sehemu pekee ambayo unaweza kuitazama na kufuatilia habari za kimichezo na burudani kutoka nyanja zote za duniani. Naitwa Big Boy Joe na hii hapa ni Kidimba ndani ya Dar Town TV, na stori kubwa ilikuwa ni kuhusiana na klabu ya Yanga kuachana na kocha wao Miguel Gamondi ambayo alicheza takribani zaidi ya mechi 53 na kupoteza takribani mechi mbili tu zilizomfanya kufukuzwa kunako klabu ya Dar es Salaam Young African, au sio bana? Na so far so good, klabu ya Yanga ilishamtangaza kocha mkuu mpya Desevich kutoka Ujerumani ambaye alikuwa akiifundisha kikosi cha TS Galaxy kutoka nchini South Africa, ambaye alifukuzwa kwa mwenendo wa matokeo mabaya. Mbali na kufukuzwa, huyu kocha mpya pia wa Yanga, yeye alikuwa ni miongoni mwa makocha walioipamba sana ligi kuu ya South Africa PSL kwa msimu uliopita. Yeye pamoja alikuwa ni kocha wa timu ndogo, so far so good, alikuwa akimchallenge sana Rhulani Mokwena, kocha mkuu wa Mamelodi Sundowns, ambayo takribani miaka kadhaa Mamelodi Sundowns wamekuwa wakidominate soka la South Africa. So Miguel Gamondi jana alitumia fursa pia kuwaaga mashabiki wa Yanga pande zote za Tanzania na duniani kwa ujumla, au sio bana? Huku tetesi zikienea kwamba Miguel Gamondi amewaambia baadhi ya waandishi wa habari kwamba kilichomfanya afukuzwe Yanga si tu matokeo aliyoyapata wiki hizi, siku hizi za karibuni, kwa maana matokeo mabaya aliyofungwa na Azam Football Club na baada ya kupigwa 3-1 dhidi ya Tabora United. Anachodai kwamba Miguel Gamondi amekuwa na kiburi sana kwa baadhi ya viongozi, na kiburi hiki kinatokana kwamba kuna baadhi ya sajili ambazo zilikuwa hazikubalikiwa na Miguel Gamondi. Baadhi ya sajili hizo ni kama kumuuza Joseph Guede kumpeleka Singida Black Star, kumleta Dube Mpumelelo. Yeye alidai kwamba tayari Joseph Guede ameshamuonyesha kitu na anaweza kumwandaa kuwa hata top scorer wa msimu uliopita. Na so far so good, hili halipingiki. Joseph Guede alianza kubadilika sana sana mwishoni mwa msimu. So far so good, usajili wa Clatous Chota Chama the Brainer hakuwa sehemu ya kubarikiwa kwake, na kuna baadhi ya viongozi wanamwambia kwa nini umchezeshi Chama aliyekuwa ni brandi na huyu mtu ana wafuasi wengi, anasaidia kuinua taasisi, vitu ambavyo Miguel Gamondi alisema hivyo sio vitu vya kimpira, na kukaanza kuwa kuna shida kwenye dressing room kwa baadhi ya wachezaji pamoja na coach, kitu ambacho kimepelekea viongozi kudai kupoteza mechi mbili mfululizo. Lakini Miguel Gamondi amekataa kilichoweza kumfukuzisha Yanga si tu kutokana na matokeo mabaya aliyopata dhidi ya Azam pamoja na Tabora United, ni pamoja pia na mambo ambayo yako nje na hayo matokeo pamoja na sajili walizozifanya Yanga kiemko. Mfano pia wa Otos Baleke, anadai sio sehemu ya baraka zake, huwezi kumleta Baleke ukamtoa Joseph Guede. Miguel Gamondi tayari ameachana na klabu ya Yanga na anaondoka Tanzania rasmi. Ladies and gentlemen, hii hapa ni Dar Town TV. Kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV, make sure hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana ya habari za kimichezo na burudani. Mimi naitwa Big Boy Joe, see you and bye bye.